Ndio. Sema asalamu alaykum, nauliza mfano mume anakuonyesha kila aina ya makruh na hatimizi majukumu yake, nikidai talaka hataki kuniacha. Je, nikichukua uamuzi wa kumwambia naenda kwetu kusubiri talaka ni sawa?
Ni sawa, lakini ujue kuna advantage na disadvantage, na hii ni utapata disadvantage, hupati advantage, kwa sababu ukitoka yule mwanamume hailazimu tena kukulisha, kukuvisha, kukulipia nyumba.
Kukuvisha.
Umejikosesha wewe mwenyewe. Mi huambia wanawake, mukiachwa musikubali kutoka. Hata akakwambia toka, usitoke. Ukitoka kosa lako.
Ndio.
Manake ukiwa hukutoka lazima kuangalie mpaka umalize eda ile, ikiwa amekuata talaka tatu na huna mimba, lakini talaka moja mbili lazima akulishe, lazima akuvishe, lazima akukalishe. Talaka tatu au kufisahi halazimiwi kukulisha wala kukuvisha wala kukukalisha ila ukiwa na mimba. Sasa yeye, na jambo jingine pia, mtanisamehe ukhti zangu,
Ndio.
akikufukuza usifukuzike, simama pale pale. Akikuchapa toka, kamshtaki, fulani amenichapa, polisi ni wapi, kamshtaki, hata kama mmezaa naye. Mume hukuonesha makruh, je, waweza kumkataza tendo la ndoa? Mimi niwaambie wanawake hili, mume amekuonesha makruh, muombe talaka, lakini usimkataze tendo la ndoa. Mpe chakula na wewe umekasirika, haina neno. Kama ulikuwa akila ukimwambia baby, una sauti fulani humtolea tolea, siku hiyo mezea, hakuna bila sauti. Mpe silence.
Bubu style.
Bubu style. Bubu si baba. Wewe hata zile action usimuoneshe. Gogo style, gogo style.
Yani kwa gogo. Tayeb.
Lakini usimnyime unyumba. La, na kadhalika. Yeye amekuonesha hilo, wewe pika chakula chako peke yako, usimwekee, usimfulie, usimsafishie chake chochote, usimpambie. Nyezi yake kama jini wa alfajiri. Law itala'ta alaiha lawallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba.
Ruba.
Akikuona watishia. Usimtilie udi, usimtilie blue lady, mwate
Yao yao.
yao yao, mpe wali wa mai
Shendrea.
shendrea, hata chumvi usimtilie.
Naam.
Lakini tahadhari kumnyima unyumba, na usingojee kumwangalia amekiri amekariri. Unajua sengine hakukatazi, lakini atakupa excuse.
Excuse, ndio.
Leo naenda kwa mama, leo sisikii vizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imekuja katika baadhi ya akhbari kwamba sharru nisai almadhira alwadhira, wanawake wabaya ni wale wanawake hudanganya waume zao.
Naam, sallallahu alayhi.
Siku hako kwenye hedhi, mwambie mimi niko kwenye siku zangu. Nini? Hajisikii kulala na mume, mwambie tu leo sijisikii. Na mwingine kuna wanawake wajua wakiwa siku zao hedhi ndo huwa wakiwa kwenye siku zao huwa kwenye siku zao kwa yote, akutaka haoni asikii.
Kwa yote. Taka yake na jirani.
Basi yeye hakwambii, yeye muhimu apate.
Ndio sasa.
Sasa ni wewe utatambua tu kwamba gari yako ni two wheel au ni four wheel.
Fobili.
Ukiona kwamba na sakama sakama yatakana four wheel hapa, utajua tu kwamba umeingia kwenye tope. Ikiwa umeona smooth, utajua kwamba two wheel yapita vizuri. Lakini apata madhambi mwanamke mwenye kumruhusu mumewe kumwingilia siku za hedhi. Tumefahamu?
Ndio sasa.